Asanteni pia kwa ambao tuliweza kuongea na wao wakaahidi ya kuwa watakuja wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakaahidi ya kuwa watakuja wapi? Na walikuja kanisani. Mungu wa mbinguni afanye nini? Awabariki, na Mungu wa mbinguni awadumishe katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niseme jina langu. Mimi kwa jina langu naitwa Edward Abuga. Edward Abuga, mimi ni mshiriki wa kanisa linaloitwa Kiambogo SDA Church Nakuru. Hivyo nimetoka hapa chini tu, ukigeuka chini hivi unafika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo si ya muhimu sana. Ya muhimu ni ya kuwa tulipokuja hapa wengi wenu mlikaa nyumbani. Hiyo ndio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mlikaa wapi? Nyumbani. Wengi wenu hamkuja wapi? Kanisani. Na shetani akaamua kutupiga vita kabisa. Hiyo ninasema kabla sijaomba. Shetani ameamua akatupiga vita kabisa mpaka nikajiuliza swali, je, Mungu alitutuma mahali ambapo shetani ameweka msingi ama ni pahali ambapo Mungu ameweka msingi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki nzima tulihubiri na hivi vyombo siku ngapi? Na hiyo siku moja bado tulisumbuka. Lakini siku ya pili, ya tatu mpaka jana vyombo vinafanya vizuri tukiweka muziki. Lakini ikifika ni masaa ya kuhubiri vyombo zinafanya nini? Zinapotea. Huyo ni Mungu ama ni shetani? Na watu wa Mungu na nyinyi bado mnakaa wapi? Mnakaa nyumbani, vita vinaendelea hapa, lakini nyinyi bado mnakaa nyumbani, mokoragira buya, mwaigota na mnalala vizuri. Lakini vita bado vinafanya nini? Vinaendelea. Lakini ni ombi langu ya kuwa kuanzia leo, kwa sababu ya vita ambavyo tumepigana wiki hii nzima, kuanzia leo watu wa Mungu kila mtu ashikilie imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo kila mtu ashikilie nini? Imani. Shikilia imani hata siku ya kufa kwako, kwa sababu shetani huyu ambaye unamsikia, sisi tulimuona kwa nini? Wewe unamsikia, sisi tulimuona kwa macho. Wahubiri ambao tulikuwa nao hapa wanaweza kuambia experiences ambazo tumekuwa nazo. Haijakuwa ni rahisi, lakini tumefika Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ningependa niweze kuomba. Baada ya kuomba tuweze kuanza mahubiri ya siku ya leo. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba uishie pahali pa juu, twaja miguuni pako masaa haya ya dhuhuri. Asante kwa sababu umekuwa baba yetu kwa siku sita za kazi, umetuongoza tumefika hata Sabato yako takatifu. Baba, ni asante kwa sababu masaa haya umeona ni vyema tuweze kumega mkate wa mbingu kwa wana wako. Naomba Baba unitumie tu kama chombo, nisionekane na udhaifu wangu, lakini jina lako litukuke milele. Baba, shetani anayekuja na vikwazo mbalimbali twamkemea aweze kushindwa katika jina la Yesu. Baba, tuomba neema zako, utukufu wako na ukuu wako uweze kudhihirika wazi katika mkutano huu wa siku ya leo. Tuomba Baba, nguvu zako ziweze kutawala mkutano huu tangia sasa hata tutakapofika tamati. Ni ombi langu kupitia kwa Kristo aliye mwamba na mwombezi wetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Kabla niombe ningesema hivi. Kwa ambao hamukuja, karibuni. Leo ni siku ya Sabato. Ningependa nipeane kisa kimoja. Baada ya kupeana kisa kimoja tuingie katika mahubiri yetu. Miaka ya kitambo, kabla ya Injili haijafika katika kisiwa kimoja huko Umarekani, kanisa letu likakaa chini likaamua kutuma wamishonari waende watangaze Injili katika kisiwa hicho. Lakini kisiwa hicho kilikuwa na tabia moja. Watu Yesu asifiwe. Hawakuwa wanavaa nini? Hawakuwa wanavaa nguo. Hivyo mmishonari wa kwanza aliyetumwa alienda yeye na mke wake, na akajiambia ya kuwa kwa sababu hawa ni watu ambao wamezoea kuishi msituni, watu ambao hawajazoea kuona vitu, tutawabebea switi na tutawabebea juice. Tutawabebea nini watu wa Mungu? Juice na nini? Na switi. Walipofika huko wakapata kweli hicho kisiwa watu hawavai nini? Watu hawavai nguo. Sasa wakajiuliza swali na mke wake, tutawezaje kuwahubiria watu hawa ambao hawajavaa nini? Na sisi tumevaa nini? Tumevaa nguo. Lakini kwa sababu walikuwa wamewabebea zawadi, wakasema kwa sababu mkutano umeitwa na wamekuja, wacha tuwapee switi. Wakikula switi watakaa chini wasikize nini? Injili. Lakini walipopewa switi, wakitoa kwa karatasi hivi, wakionja hivi kidogo, wanafanya nini? Wanatupa chini, kwa sababu hawajaionja nini? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi onja nini? Switi. Kwa hivyo walitupa switi chini. Walipopewa juice, badala ya kukunywa wakafanya nini? Wakamwaga. Wamishonari hawa wakaangalia na wakaambiana na mke wake, hii injili imekuwa ngumu. Hii injili imefanya nini? Imekuwa ngumu. Wacha turudi kwa ofisi tuseme imekuwa ngumu. Wakarudi. Waliporudi wakaambiana ya kuwa sisi tumeenda, lakini injili imekuwa ngumu kwa sababu namba moja, hawa watu hawavai nini? Hawavai nguo. Namba mbili, tukiwapea switi na juice wanatupa na wanamwaga. Ofisi ikajiuliza, tutafanya nini ili hawa watu wasikie nini? Injili. Watu wakaulizwa, hakuna mtu aliongea. Kuna mzee mmoja alikuwa ameketi anasikiza jinsi ambavyo ofisi watu wanaongea tu. Alafu akaulizwa, wewe mbona umenyamaza? Akasema, mimi nilikuwa ninangoja ripoti kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wengine wenyu mnangoja ripoti ya kuwa hatukuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si hata nyinyi mnangoja ripoti ya kuwa hatukufanya nini? Hatukuhubiri, lakini ripoti ni ya kuwa tulifanya nini? Tulihubiri. Mzee huyo akaulizwa, wewe utafanya nini? Akasema, mimi nitaenda na mke wangu na ninajua hao watu watafanya nini? Watatusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huyo mzee akaamuka asubuhi moja wakiwa na mke wake, wakaelekea katika kisiwa kile. Walipofika huko wakapata kweli watu hawavai nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu hawavai nini? Hawavai nguo. Hivyo wakajiambia kuwa kwa sababu hao watu hawavai nguo, siku ya kwanza mkutano ukaitwa. Waliokuja katika mkutano kila mtu alipewa longi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alipewa nini? Uwe wewe hata kama ni kubwa wanashika hivi wanafunga na uzi, bora umepewa nini? Hata kama wewe ni mfupi ni refu, kwa sababu hakuna mtu alipimwa size. Anakuja hivi bora amevaa nini? Hivyo kila mtu akafurahia kupewa nini? Longi siku ya kwanza, na akahubiri. Kila mtu akaenda nyumbani anaenda akiwa amefanya nini? Amefurahi kwa sababu amepewa nini? Amepewa longi. Siku ya pili mkutano ukakuwa mkubwa kuliko wa siku ya kwanza, kwa sababu watu walisikia jana watu walipewa nini? Longi. Siku ya pili mhubiri akahubiri, akahubiri, alafu akawapea shati. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama ulikuja siku ya kwanza na siku ya pili ako na longi na ako na nini? Na shati. Aliyekuja siku ya pili ako na nini? Shati peke yake. Mahubiri yakaisha, watu wakaenda wapi? Nyumbani. Siku ya tatu watu wakakuja wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaja wengi zaidi. Walipokuja wengi zaidi, huyu mtu akaangalia akaona, kila mtu ambao niliwapa longi, wengine wamefunga na nini? Na uzi, wengine wamefunga na kamba. Akaamua sasa ni kila mtu nitampa mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo waliokuja siku ya kwanza walipewa longi, wakapewa shati na wakapewa nini? Mshipi. Lakini aliyekuja siku ya pili ako na shati na mshipi.
Aliyekuja siku ya tatu ako na nini? Na mshipi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko siku ya ngapi? Siku ya nne watu wakakuja wengi kuliko siku ya tatu. Na hiyo siku kila mtu alikuwa anapewa socks. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa anapewa nini? Socks. Kwa hivyo kama ulikuja siku ya kwanza, ako na shati, ako na longi, ako na mshipi na ako na socks. Lakini aliyekuja jinsi ambavyo si hata unaona kama huu kuja siku ya kwanza kuna kitu umekosa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tuko siku ya ngapi? Ya tano. Tuko siku ya nne ama ya tano? Tuko siku ya tano. Siku ya tano akaangalia akaona sasa kila mtu ambaye amekuja, akaamua kuwapea kila mtu apewe scarf. Kila mtu akapewa nini? Kila mtu akapewa scarf. Kwa hivyo hiyo ni siku ya tano, kila mtu amepewa nini? Scarf. Wakahubiriwa, wakaenda wapi? Nyumbani. Siku ya sita wakaja wengi kuliko siku ya tano. Hiyo siku watu wakapewa viatu. Hiyo siku watu wakapewa nini? Watu wakapewa viatu. Siku ya saba ambayo ilikuwa ni siku ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya saba ambayo ilikuwa ni Sabato, kila mtu alipewa tai. Kila mtu alipewa nini? Kila mtu alipewa tai. Kwa hivyo kama haujakuja kwa siku sita, ulikuwa unaona mtu ako uchi amevaa nini? Tai peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amekuja, yani kama ulikuja siku ya kwanza umeng'ara kabisa kama mimi siku ya leo. Lakini kama ulikuja siku chache, unapata kuna vitu wafanye nini ambao hauna. Kuna mtu ako na socks lakini hana viatu. Kuna mtu ako na viatu lakini hana nini? Nguo. Hana nguo. Na mwingine ako na tai lakini hana nini? Hana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wiki hii nzima ni hao watu ambao walihudhuria. Kama haukuja siku ya kwanza, umekuja siku ya Sabato, wewe unaenda nyumbani na tai peke yake. Hivyo wengine ni kumaanisha wewe umeenda nyumbani ukiwa uchi, lakini ni tai peke yake uko naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameenda nyumbani wakiwa wamevaa vizuri, wewe unaenda nyumbani na nini? Na tai. Karibuni sana ambao mmekuja siku ya Sabato peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja leo peke yake, wewe unaenda nyumbani na nini? Na kama ulikuja jana na leo, wewe jua jana watu walienda na scarf na nini? Na tai. Watu wa Mungu, mkutano unapowekwa, jaribu kila siku uhudhurie. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Kitabu ni Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Na katika wiki hii nzima tumekuwa tukiangalia ni jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu, ni jinsi gani Mungu alimtuma mwana wake wa pekee, na ni jinsi gani mimi na wewe tunaweza kupata uzima wa nini? Wa milele. Na tumejua na tumeona ya kuwa ili tupate uzima wa milele lazima tuweze kuwa karibu sana na Mungu wetu. Na tukiwa karibu na Mungu wetu lazima tusome neno lake na lazima tuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako muulize, kwa wiki nzima umepata nini? Amekwambia nini? Wengine atakwambia hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa wiki nzima fungu hilo limekuwa likituongoza kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, ya kuwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alinipenda mimi sana, akakupenda wewe sana, ndio maana hata leo haujakufa. Ndio maana leo bado uko hai, kwa sababu bado Mungu anafanya nini? Anakupenda. Na hatujasema ya kuwa waliokufa Mungu hawafanyi nini? Hawapendi, ni siku yao ilifika. Lakini tujue hivi ya kuwa ili sisi tuweze Kupata uzima wa milele tulisema lazima tujue watu wangapi? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue watu wangapi?
Wawili.
Lazima tumjue. Katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3 ikasema ya kuwa na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweze, ili tupate uzima wa milele, lazima tumjue Mungu ambaye ni wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo. Na baada ya hapo tunapata uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma fungu la pili ambalo ndilo mahubiri ya siku ya leo, ambao wanaandika leo. Tunajiuliza, je, waliona nini? Je, waliona nini? Hilo ndilo fundisho letu la siku ya leo. Kitabu ni Isaya 39 mstari wa 4. Ningependa watu ambao tunasoma tusome kwa haraka sana. Isaya 39 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walibeba Biblia zao kuja kanisani?
Isaya akamoboria, "Ngento ki barora ase enyomba yao?"
Aha. Ndio.
Hezekia akairaneria, "Nigo barora ebinto bionsi bire ase enyomba yane, tikeri nonya negento ekemo ase amaagachero aane ntaborokia."
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akauliza mfalme Hezekia, akamuuliza swali, je, waliona nini katika nyumba yako? Naye Hezekia akajibu akamwambia, waliona kila kitu katika nyumba yangu, hakuna kitu ambacho hawakuona katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapomzungumzia kuhusu huyu Hezekia, twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza. Kitabu ni Wafalme wa Pili 20 mstari ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ndio kanisa peke yake nimeingia. Hii ndio kanisa peke yake nimeingia ambayo watu wanapiga kelele siku ya Sabato. Nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata amina hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kanisa ambayo watu wanapiga kelele pekee. Lakini kumbuka hivi, wacha niwasomee fungu. Kama wewe umepiga kelele kuanzia wakati mahubiri ya service zilianza, soma hii kitabu ukifika kwako nyumbani. Habakuku 2:20. Na inasema hivi, Bwana yu hekaluni mwake, kila mtu na anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afanye nini? Ananyamaza. Unapoingia katika mlango ule, ujue unabeba vitu vingapi? Unabeba laana ama unabeba nini? Baraka. Tuko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 20 mstari ni wa kwanza. Biblia inasema nini? Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ule Hezekia akaugua, na alipougua Isaya akatumwa kwake akamwambia ya kuwa weka nyumba yako sawasawa, kwa sababu hautapona, lakini utafanya nini? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hautapona, lakini utafanya nini? Utakufa. Na Hezekia aliposikia maneno hayo akageuka akaangalia ukuta. Alipoangalia ukuta akaambia Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa mwaminifu kwako. Angalia mambo ambayo nimekufanyia tangia nilipokuwa mimi ni mfalme. Angalia mambo ambayo nimekufanyia ili unilipe kadri ya mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Isaya alikuwa ametoka, yuko barabarani anaenda, lakini Bwana Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha nani? Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kilio cha Hezekia, rudi.
Bwana Mungu amesema ya kuwa wewe utafanya nini? Utapona. Si ni mara ya pili? Mara ya kwanza alisema utakufa, mara ya pili akamwambia utapona. Na Isaya alipomwambia hivyo, Hezekia akamwambia, nitaamini aje ya kuwa neno hili ni kweli ni la Bwana, ya kuwa mimi nitafanya nini? Nitapona. Bwana Yesu, Isaya anamwambia ya kuwa wewe utaona ya kuwa kivuli chako kitaenda mbele, inaitwa 10 degrees. Bwana Yesu asifiwe. 30 degrees, eh? Itaenda mbele na itarudi nini? Na itarudi nyuma. Unajua hiyo ni kumaanisha wakati utapelekwa mbele na wakati utarudi nini? Nyuma. Na akasema ya kuwa ni sawa. Na Mungu akiwa mwaminifu akamwongezea miaka 10 na ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Akamwongezea miaka 15. Lakini alipopona, unajua wakati ule Hezekia akiwa mfalme, dunia mzima ilikuwa inajua Hezekia ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Dunia mzima ilikuwa inajua Hezekia ni nini? Ni mfalme. Na nchi zote ambazo zilizunguka nchi ya Israeli walijua ya kuwa Hezekia ni mfalme wa Israeli, na Hezekia ameugua sana, anakaribia kufanya nini? Kukufa. Lakini tena habari zimekuja ya kuwa Hezekia hajakufa, Hezekia amepona. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe ukisikia ukienda kuona mtu hospitali, si kuna wengine wanamwangalia wanasema huyu huyo chini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wauaji ambao tunaenda hospitalini, si hivyo ndio tunasema? Bwana Yesu asifiwe. Wauaji ambao tunaenda hospitalini, hivyo ndio tunasema ama hatusemi hivyo? Tunasema, alafu unamwambia oyo ochile, alafu ukirudi unaleta habari unasema, he, mimi venye nilimuona, he, hata kupumua ni kama tunamsaidia tu. Huyu hawezi. Huyu akifika kesho ni nini? Ni bahati. Alafu kesho unamuona ako kwa kijiji anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wengine watasema hii ni nini? Hii ni uchawi. Si ni ukweli? Lakini ujue ya kuwa Mungu anapokutembelea mambo yake yanafanyika si kama vile mtu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Hezekia akapona. Alipopona, tuko katika kitabu cha Hezekia 20 mstari wa 14. Tusome 14. 14.
Erio Isaya omobani akamoboria,
Ndiyo, kwa hivyo Hezekia amepona. Habari zimefika ya kuwa Hezekia amefanya nini?
amepona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasikia ya kuwa Hezekia amepona, na aliposikia ya kuwa Hezekia amepona, watu wakakuja kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niulize swali kabla hatujaendelea na fungu hilo. Ni wakati upi watu wanakuja kukutembelea sana? Wakati wewe ni mgonjwa ama wakati ambapo umepona? Wakati umepona, si ni ukweli? Wakati umepona anakuja anakuambia tulikuombea sana. Kama si maombi yetu kanisani, haki wewe ungefanya nini? Wewe jua maombi yako haisaidii sana kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Maombi ambayo inasaidia ni ya mwenye anaugua, ya familia yake na Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hata ukimwombea, wengine wanamuombea wanasema Nyasaye tosa kabisa, tosa babwene. Alafu kidogo kidogo unasema huyu taka bwene. Maombi yako imeenda ama imebaki? Imebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Isaya, tunasoma kitabu ni Isaya, baada ya wageni kukuja, Isaya sasa anamuuliza Hezekia sasa, kwa sababu wageni wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kama wageni wakuje kama jinsi tulivyokuja hapa Elda. Pastor atakuja akuulize wale wageni walikuja, na kama walikuja walisema nini kuhusu hiyo sote? Ni habari gani walienda nayo wapi? Kwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome 14.
Erio Isaya omobani agacha ase Hezekia omorwoti, akamoboria, ngento ki abanto aba bakwana?
Aha. Ndio. Aha. Asikia anamuuliza, anamwambia kwa sababu hao watu walikuja kukutembelea, hao watu walisema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu walisema nini? Aha.
Ng'ai barwa bagacha
Maswali ambayo anaulizwa, jambo la kwanza anaulizwa, je, walisema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la pili, je, waliona nini? Vitu viwili, walisema nini na waliona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema leo tunajifunza kuhusu je, waliona?
Nini?
Hatutaki ya kusema, tunauliza je, walifanya nini? Waliona nini?
Waliona nini?
Aha.
Hezekia akamoiraneria,
Hezekia akamwambia,
barabwo nigo barure ense ya are,
akawaambia hawa wametoka katika nchi za mbali na wametoka katika nchi ya Babeli.
ense ya Babeli.
Tuendelee 15.
Akamoboria, ngento ki barora nyomba mwao?
Akamuuliza. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Maswali yalikuwa mangapi?
Ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali yalikuwa mangapi?
Matatu.
Mawili. Kwanza walisema nini? Jambo la pili waliona nini? 15. Sasa Hezekia anaulizwa swali, je, waliona nini katika nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliona nini katika nyumba?
Nyumba yako.
Nyumba yako. Twende.
Hezekia akairaneria, nigo barora ebinto bionsi bire nyomba mwane,
Ndio. Haya, sikia jibu. Anaulizwa, je, walipokuja hawa wageni kutoka nchi ya Babeli na nchi zingine, waliona nini kwako? Anasema waliona kila watu wa Mungu, hata kujibu hamtaki.
kitu kila kitu
Waliona kila kitu.
tikeri nonya na egento ekemo ase amagachero
Na hakuna hata kitu hata kimoja ambacho hawakuona.
ntaborokia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Hezekia akasema sasa, kwa sababu walikuja, niliwaonyesha kila kitu na hakuna kitu kwa nyumba yangu ambao hawakufanya nini.
Hawakuona.
Haya, wacha tuanze. Asante sana mzee. Wacha niulize swali. Jambo la kwanza, waliona nyumba? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waliona nyumba, waliona bibi, waliona watoto, waliona farasi, waliona magari, Waliona ng'ombe, kila kitu kwa nyumba aliona kila kitu. Na mimi nawauliza swali, je, ni ukweli waliona kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema waliona kila, lakini swali ambalo tunajiuliza, je, waliona kila kitu? Unajua kuna wengine wenu hapa, wageni wanapokuja kwenu, kitu ya kwanza unapanguza nyumba vizuri, waone uko na sitting room mzuri. Kweli ama si kweli? Hata kama ukijua wageni wanakuja siku fulani na unajua kabisa kabisa viti hazitoshi, unaenda kwa jirani unafanya nini? Ili wanaporudi kwao warudi wakisema huyo mtu amejipanga kweli kweli, lakini ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakaulizwa swali, je, waliona nini? Akasema hakuna kitu katika nyumba yangu ambacho hakufanya nini? Hawakuona. Lakini sikia jibu la Isaia 16.
Elisaya agatebia Hezekia, igwa buna Omonene atebire.
Ndio. Sikia, anamwambia waliona nini? Akamwambia kwa sababu waliona kila kitu, sikia. Bwana amesema hivi. Aha.
17.
Ndio.
Naama amatuko ngocha are,
Siku zinakuja
ekero ebinto bionsi bire ase enyomba yao,
wakati ambapo kila kitu kilichoko katika nyumba hii
na ebinto bionsi chisokoro chiao chiagachete,
na vitu ambavyo mababu zako
goika rero iga nabimokigwe biirwe.
na mpaka siku ya leo vitachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu kilionekana? Hiyo yote ambayo ilionekana itafanya nini?
Biirwe Babeli.
Itachukuliwa. Aha.
Nonya na egento ekemo tigegotigara.
Na hakuna hata kitu kimoja. Asante sana mzee. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kitabaki kwa hiyo nyumba. Zote zitafanya nini? Kwa sababu waliziona, wacha wafanye nini? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo Hezekia aliulizwa lilikuwa swali rahisi sana. Je, watu hao waliona nini katika nyumba? Angejibu rahisi. Watu hao walipokuja waliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Sikia, makosa ya Hezekia ilikuwa ni ngapi? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Makosa ya Hezekia ilikuwa ni ngapi? Hezekia aliwaonyesha kila kitu, lakini hakumuonyesha mtu mmoja ambaye alimponya. Alionyeshana kila kitu. Wamama ambao tuko hapa na wazee ambao tuko hapa, kila mtu tunapokuja kwenu, hata kama ni mhubiri amekuja kwenu, unataka kumpangia watoto wako jinsi ambavyo wamesoma, jinsi ambavyo wameenda shule mzuri, lakini hakuna siku unawaonyesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio wagonjwa hapa, kila wakati unapopona watu wanakuja kukutembelea, badala uwaambie ya kuwa Mungu alisikia kilio changu akaniponya, unasema kama si yule daktari alinibadilishia dawa, mimi ningekuwa nimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunajivunia sana vitu vya dunia, tunakosa kujivunia nani? Na kwa sababu hatujivunii Mungu kama Hezekia, Biblia inasema ya kuwa vitu vyote vitafanya nini? Vitaenda. Wewe jivunie siku moja madawa na daktari huyo wako, siku moja hiyo mali yako yote itafanya nini? Itaenda. Na ikienda imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujue ya kuwa katika maisha haya Hezekia alikuwa na kazi rahisi sana, kwa sababu amekuwa mgonjwa, ugonjwa ambao haukuweza kupona. Amefika mahali amepona, alifaa kusema ya kuwa jambo la kwanza, hao Wababeli walikuwa wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wababeli walikuwa wanajua Mungu? Hawakuwa wanajua Mungu. Kwa hivyo alikuwa na kazi ngapi? Moja, ya kuhubiri pekee. Angewahubiria awaambie ya kuwa mimi niko hivi kwa sababu Mungu ameniponya. Na Mungu huyu ni Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Na hivyo peke yake ingefanya Hezekia aweze kuhubiri. Lakini badala ya kuhubiri, Hezekia alichukua utukufu wote kuja kwa nani? Kuja kwake. Kitabu ni Mambo ya Nyakati 32 mstari wa 31. Mambo ya Nyakati 32:31. Kwa kizungu ni Second Chronicles 32 verse 31. Watu wengi tutakosa kwenda mbinguni si kwa sababu hatukuja kanisani. Wengine wetu tutakosa kwenda mbinguni si kwa sababu hatukutoa sadaka, hatukutoa fungu la kumi. Lakini tujue wengi wetu watakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya kukosa kuweka Kristo na kuweka Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja kitabu hicho Mambo ya Nyakati 2:32 mstari wa 31.
Nonye nekero abanto batometwe na abanene ba Babeli babori komanya igoro y'egekone giakorekanete
Ndio. Ndio. Sikia, watu wa Babeli walitumana waweze kujua ni kwa nini ama ni kwa njia gani ambayo Hezekia amefanya nini?
amepona.
Amepona.
Nyasaye akaramutiga ake amoteme amanye onsi aya arenge ime ase enkoro yaye.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Hezekia alipewa nini? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, mnataka kusema hamkuenda shule? Baada ya tamu ikienda kuisha mnapewa nini? Sikia. Ama inaitwa ama temu, si ndio? Hezekia alipewa mtihani mmoja tu. Alipewa mtihani ili aweze kuonyesha ulimwengu kilichokuwa ndani ya moyo wake. Lakini kilichokuwa ndani ya moyo wake ni majivuno, kujipenda, na hata yeye mwenyewe hakuwakilisha tabia ya Mungu hapo wapi? Ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alifanya makosa ama hakufanya makosa?
Amen.
Alianguka mtihani ama alipita?
Alianguka.
Ni wangapi wetu hapa katika kanisa hili ambao tunapita mtihani huo? Wengine wenu ambao mnaniangalia, wengine wenu ambao mnaniangalia, nyinyi ndio mnafanya watu wanakosa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri nitawaambia, alafu nitaenda wapi?
Break.
Wewe usipobadilika, moto wa mbinguni moto wa milele unakungoja. Wengine wetu ni wabaya kabisa. Wewe ndio wa kwanza kusengenya mtu na wewe ndio wa kwanza kumfikishia habari. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia abantu bagoteba iga ekanisa, abantu bagoteba iga. Wewe ulisikilia wapi kama hukuwa hapo na wao? Bwana Yesu asifiwe. Wewe jua hivi, wewe ng'eng'ana na wokovu wako, wacha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona wao ni wenye dhambi sana, wewe enda mbinguni, kwa sababu hapa duniani ni wenye dhambi peke yao wako hapa. Watakatifu wako wapi? Wewe ukiona wewe umekuwa mtakatifu sana, ambia mbingu ifanye nini? Ifunguke uingie. Sisi wengine tutakuja baadaye, baada ya kupigana na dhambi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu baada ya kusengenya wengine, wengine wenu ni wabaya kabisa. Nyinyi ndio mnaenda kwa waganga kwa sababu ya watu wengine. Ukweli ama si ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu ndio mnaendea watoto wa wenyewe, hautaki wao waendelee, na wako kwanza shuleni hashiki kitu. Lakini wenyewe mwenye anashika kitu hautaki hata ainue familia yao. Unamwendea, unamsumbua. Lakini wacha niwaambie watu wa Mungu, sumbua watu. Nilikuwa naambia ndugu Nuhu jana ya kuwa wewe kama ni mchawi, mimi nakuambia hivi, tuombe hivi, inaitwa nini? Hivi sie, si ndio? Wewe gongea watu milango kabisa, lakini siku moja utakufa, tutalala na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata kama ni wale wa kurusha mchanga kwa mabati, rusha kabisa tukose kulala, lakini siku moja utakufa, tutalala kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwizi, tusumbue kabisa, lakini siku moja utakufa, na ukikufa tutakuwa tunalala bila kufunga mlango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msengenyaji, sengenya kabisa, lakini jua mbinguni hautaenda. Lakini sisi tutaenda mbinguni kwenye hakuna watu wanasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutakuona ile siku ukichomeka na moto wa milele, na tutasema haleluya, maovu yamechomwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe usiwe chanzo cha mtu mwingine kukosa kwenda mbinguni. Usiwe chanzo cha mtu mwingine kukosa kuja kanisani. Wewe unapoona mwenzako ni mwenye dhambi, zidi kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ndugu yako, na baada ya kumwombea wewe zidi kumshika wapi? Zidi kumshika mkono. Wacha kukata wengine mikono, shika watu wengine mkono, tuende sisi wote, tuende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona hiyo imekuwa ngumu sana, wewe jitengenezee mbinguni yako, ishi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao tuko hapa wengine, hata mtu aseme nini, usiwahi acha kanisa. Unamwachia ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Unamwachia ni yake. Hata kama ni yeye alijenga yote, kuja kabisa. Kwa sababu kanisa ni yake, lakini sisi ni wa nani? Na akiona sisi si wa Mungu, wacha akuwe na Mungu wake, lakini sisi tukuwe na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata watu waseme nini, funga nini? Funga masikio, shikilia imani hata Yesu atakapokuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Yeremia 6:16. Tunapoenda kumalizia. Yeremia 6:16. Biblia inasema hivi. Yeremia 6:16 Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema, mkaenende kwayo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kusoma ambao tunafungua, nimemaliza kusoma.
Egoteba iga.
Nimesema Yeremia 6:16, si nimemaliza kusoma? Nimemaliza kusoma. Ya kuwa Bwana Mungu anasema simameni katika njia kuu. Unajua Mara nyingi wanadamu kama Hezekia angesimama katika njia kuu, aulize mapito ya zamani, aulize mtu akipona anafaa kushukuru nani? Bwana Yesu asifiwe. Angejua ya kuwa unapopona unafaa kumshukuru Mungu. Angejua ya kuwa unapopona nguvu imetoka kwa nani? Angewaonyesha Mungu, hangewaonyesha vitu vya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angewaonyesha vitu vya mbinguni na nguvu za Mungu, hangewaonyesha mambo za nini? Za dunia. Ndio maana leo tukaimba ule wimbo ya kuwa byonsi byabambirwe, byonsi byabambirwe, agacha ede oboya Yesu anyorete Mungu Yesu Kristo alipitia uchungu mkubwa ili mimi na wewe tuweze kuwa hapa siku ya leo. Nawe usifanye mtu mwingine awache kanisa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mchawi, enda uokoke. Hata amina hakuna. Ama nyinyi ndio ama ni nyinyi. Unajua inaweza kuwa ni nyinyi ndio maana hamtaki kusema hata amina. Kama wewe ni mchawi, enda uokoke. Kama wewe ni mwizi, enda uokoke. Kama wewe ni kahaba, enda uokoke. Na kama wewe ni msengenyaji, waenda uokoke siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu damu ya Yesu isimwagike bure pale msalabani. Kwa sababu ilimwagika ili mimi na wewe tupate uzima wa nini? Wa milele. Simama uulize swali. Je, mbinguni kutakuwa na wezi? Jibu, Biblia itakwambia hakuna wezi wapi? Na kama wezi hawayuko mbinguni, mbona tuko na wezi kanisani? Kwa mfano, ni wezi wangapi ambao tuko nao kanisani siku ya leo? Inua mkono. Ngoja. Ngoja, tulisema kelele ni ya dunia. Nauliza tu swali rahisi. Ni wezi wangapi ambao tuko nao kanisani? Inua mkono. Okay. Kumbe tuko wengi. Kumbe tuko wengi. Ni wachawi wangapi ambao tuko nao kanisani? Wachawi hakuna? Sikia hivi. Kama wewe ulikuja kanisani saa 3, saa 4 na saa 5, wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwizi na uliibia Mungu masaa yake. Wewe jua wewe ni mwizi. Sasa sijui utamrudishia kwa nini, kwa sababu masaa hatuwezi rudisha nyuma. Sijui. Lakini ingekuwa ni kibarua nimekuambia ukuje saa 2, ungekuja saa 1:30 uningoje. Kweli ama si kweli? Lakini kanisani watu wanakuja saa ngapi? Saa 4, saa 5, hata ni wenye tu wengine wanaona aibu wangekuja saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza swali kama kuna wachawi hapa, hakuna mtu aliinua mkono. Haya, swali rahisi. Ni wangapi wamewahi sema kitu ama wamewahi sengenya mtu? Inua mkono. Kama umewahi sema kitu kuhusu mtu ama ukasengenya mtu, inua mkono. Oh, good. Sasa wewe sio msengenyaji kwa sababu ulisengenya mtu akarudi nyuma kiimani. Wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nini? Na wachawi hawataenda wapi? Mbinguni. Wachawi wote tuokoke. Bwana Yesu asifiwe. Wezi wote tufanye nini? Tuokoke. Mbinguni inatungoja sisi, lakini tabia zingine hazitaenda wapi? Kama wewe ukijichunguza sana, hiyo tabia yako haiendi mbinguni, si ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu ni wazuri sana, shetani tu ndio tumempa nafasi. Mimi sitaki kusema shetani ndiye anatujaribu. Sisi ndio tumepea shetani nini? Nafasi. Na kama hatutampea nafasi, hii kanisa ingekuwa imejaa, hata wengine wangekuwa wameketi hapa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Na wengine wenu mngekuja mkutano kuanzia siku ya ngapi? Ya kwanza. Sasa leo mmekuja Sabato. Sabato tuwaombee peke yake, tuwaambie mwende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama haujakuja kwa siku 6, jua umepoteza mengi. Na sisi tutaenda kwetu. Lakini tujue hivi, mbinguni haiendi na watu ambao ni wadhaifu. Lazima ujitie moyo. Hata dunia ikukatae jinsi ilivyokataa Yesu. Hata dunia ikukatae, hata dunia ikufanye nini, usiwahi acha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. E kanisa eyu nagotigeire. E kanisa eyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatuachia kanisa ni yetu. Ni yetu. Sio yetu. Wewe unatuachia tupeleke wapi kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo watu wa Mungu tukae wapi? Mimi nasema hivi siku ya leo, hata kama ni kufa, kufia wapi? Hata kama wewe ni mwenye dhambi, heri ukufia wapi? Heri ukufia kanisani ambapo kuna wokovu kuliko ukufia huko duniani alafu kanisa ikuje ati elder na ati watu wa familia wanakuja kuambia elder bono huyu tulimbatiza kanisa, tulimbatiza SDA. Tulimbatiza SDA. Sasa enda uongee na pastor kwa sababu mama yake anakuja kanisani, pastor akuja afanye nini? Amuzike, si ni ukweli? Na pastor anakuja anamuzika, si ni ukweli? Lakini wewe jua hivi, hauyuko kanisani ili tukuzike. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hauyuko kanisani ili upate shida tukuje tukutembelee. Uko kanisani kwa sababu unataka kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tuko kanisani ili wengine kama ni vijana wengine wako kanisani ili wapate wake waoe. Na unaoa mke anakusumbua kwa sababu ulikuwa kanisani in the wrong purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu mko kanisani ili mupate story ya kuongea jioni. Hata nyinyi wengine wenu hapa wataenda kusema omrandi oli. Si hata wewe unajua kenye utaenda kusema jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua hivi, hata kama ulikuja kuchukua story ili jioni mkae kwa meza moja mpige story kuhusu moja mbili ya kanisa, jua hivi, hata kama ni hiyo, kanisani lazima utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapopatana na Mungu lazima unafanya nini? Lazima uokoke. Ndio maana hata kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Kuna wakati ambapo Bwana hatafanya nini? Hatapatikana. Na si kama hatapatikana, ujue ya kuwa mimi na wewe tumeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana hatapatikana, ujue mimi na wewe tumefanya nini? Tumeangamia. Lakini tujue hivi watu wa Mungu, wakati ambapo tuko katika dunia hii, wacha tumtafute nani? Wacha tumtafute Mungu kwa sababu anapatikana. Kitabu cha mwisho, kitabu cha Isaya 53 mstari wa 6. Isaya 53 mstari wa 6. Biblia inasema nini? Oh, byonsi byabambirwe, byabambirwe, agacha ereko momoria. Ndobororo bonge Yesu anyorete kamigogoyegi. Watu wa Mungu, kabla hatujasoma fungu hilo, wacha niseme hivi. Mimi leo nitafanya ukose kwenda mbinguni. Mimi leo nitafanya ukose kuja kanisani. Maneno yangu yatafanya urudi nyuma kiimani. Lakini jiambie hivi kila siku, hakuna mtu ambaye ako na mbingu ya kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ako na mbingu ya kufanya nini? Na kama mtu hana mbingu ya kukupeleka, hakuna mtu anafaa kukushtua kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mchawi, kuja wapi? Kuja kanisani, tutapatana na Yesu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na tabia ambazo ni mbaya, Hata kama zinakaa namna gani, kuja kanisani, Mungu utapatana naye hapo. Usijiruhusu Sabato ukae wapi? Majaribu ni mengi. Majaribu ni mengi. 53 mstari wa 6.
Intwe twensi konya twasirire buna ching'ondi.
Biblia inasema sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ama si ukweli? Haya, ngoja nianzie hapa. Ni wangapi ambao walizaliwa wakiwa Waadventista? Wewe ulizaliwa ukapata mama yako na baba yako ni Waadventista. Inua mkono. Okay. Sio wengi. Ni wangapi ambao walikuja wakahubiriwa wakaokoka, ndio maana tunawaita Waadventista siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tujue hivi, sisi sote ambao tulienda kutafutana na ambao tulitafuta, sisi sote tumepotea kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumefanya nini? Sasa wewe unapoambia mtu mwingine ati walikusema, jua wewe kwa kwanza wewe ndio ulifanya nini? Umepotea. Huyo mwingine hata yeye anajijua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue sisi sote kama kondoo tulifanya nini? Tumalize fungu.
Kera omonto nigo abwatetie enchera yaye
Biblia inasema hivi, kila mtu amejifanyia njia zake. Kweli ama si kweli? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ni mchawi pande hii, kuna mwingine ni mwizi, sio kila mtu ni njia yake. Kuna mwingine ni mwenye tamaa, kuna mwingine ni mwenye wivu, kuna mwingine ni msengenyaji, mwingine ni muongo. Kila mtu amejifanyia njia ya Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amejifanyia njia yake. Twende.
Na Omonene omotwekire obobe bwaito intwe twensi.
Ndio. La Bwana amefanya nini?
Twekire.
Na Bwana amekutweka mabaya yote. Lakini tujue hivi, Bwana Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anafanya nini? Na kama wewe ulikuwa umerudi nyuma imani, mahubiri haya yalikuwa kwa sababu yako. Na kama wewe ulikuwa umekata tamaa katika maisha, mahubiri haya yalikuwa kwa sababu yako. Na kama wewe ulikuwa umeanza kurudi nyuma, mahubiri haya ni kwa sababu ya nani? Yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie hata iwe nini, baki kanisani. Mgeukie mara ya pili mwambie hata iwe nini, sitarudi nyuma. Na wewe jinsi ambavyo umesema hutarudi nyuma, ukirudi nyuma ujue umefanya makosa kwa sababu uliapa kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Na tunapoketi hivyo, ningependa kuomba na watu wa vikundi hivi. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza, watu ambao hawajawahi batizwa katika maisha yao. Wewe unanyanyuka tu polepole, unafanya nini?
Piga hatua.
Unasimama. Leo sitaki kuwasimamisha hapo niwaambie mkuje hapa mbele. Nataka tusimame tukiwa hivyo. Kama haujawahi batizwa katika kanisa hili, simama. Tunataka kuomba pamoja na nyinyi. Watu ambao hawajawahi batizwa, ambao tulikuwa na wao hapa siku ya juzi, na wengine ambao hawajawahi batizwa, wewe simama. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ambao wanazidi kusimama. Kama wewe usiangalie ndugu yako. Ndugu yako tumesema hana mbingu ya kukupeleka. Kama haujawahi batizwa, wewe simama. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine ambao tuko kwenye kutawalia maiso, tunaangalia wengine. Wewe zidi kuombea, zidi kuombea, usiangalie au useme ati huyo au huyo amesimama, hafai kusimama. Na kama umesimama, ni ombi langu uweze kukuja hapa mbele. Njoo, njoo. Njoo.
Kujeni, kujeni.
Kuja tu. Kuja tu. Bwana Mungu anakuhitaji katika ufalme wake. Wewe njoo, unapokuja unakuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema watu wafai kupiga kelele kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujafika wapi? Tuko wapi? Duniani. Na duniani imejaa wenye na wenye dhambi wa kwanza ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninapokuita kuja hapa mbele, ujue haukuji kwangu, unakuja kwa nani? Kwa Mungu. Nataka kuomba na kikundi cha pili. Kikundi cha pili ambacho wanapojiangalia kwa maisha yao wanaona kweli wamerudi nyuma. Ningependa uweze kusimama. Watu ambao wamerudi nyuma katika imani, umerudi nyuma kwa sababu ya sababu moja ama nyingine ambao wewe unaijua vizuri, wewe simama. Watu ambao wamerudi nyuma, yaani umekaa unajiangalia hivi, unaona Mungu, mimi kwa sababu ya jambo ambalo jirani alisema, kwa jambo ambalo mtu alilisema, mimi nimerudi nyuma. Ningependa kuomba na we mtu kama huyo masaa haya. Kama kuna mtu kama huyo, wewe nyanyuka tu usimame. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu kama huyo asimame, wewe simama kuja. Hata deacons wanaweza simama wasaidia hao wengine ambao wanasimama. Unajua kuna wengine wanashindwa kusimama.
Eka cyane ngoche kanisa matuko make gose omotienyi gose emetienyi.
Hatukubatizi. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubatizi. Wewe kuja.
Aye
Kila mtu najua tukimaliza kuomba hapa, tukimaliza kuambia, kila mtu atakuja. Watu ambao wamerudi nyuma katika imani, wewe njoo.
Twende kusabirwa muka abana ba Yesu muka twende kusabirwa
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ya muhimu sana. Asante kwa ambao wanakuja. Bwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki.
sana.
Watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki.
Chaiga chaiga
Asanteni sana. Kama umerudi nyuma katika imani, wewe karibu sana, tuzidi kuomba pamoja na wewe.
konyora twabatisire
Ulibatizwa lakini ulirudi nyuma.
toisaransire toisaransire nka amatuko atai make.
Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema hivi, tunapozidi kuita watu waje hapa, wewe kazi yako kaa chini na waombee. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mchawi ndani ya kanisa. Nataka kuomba na kundi lingine. Kundi la watu ambao wanapenda kusengenya watu wengine kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Watu ambao ni wasengenyaji ambao wamefanya watu warudi nyuma. Hata wewe ukikaa hapo unajua kuna jirani yako ambaye hajakuja kanisani kwa sababu ya kitu ambao ulisema. Simama ukuje tuombe.
Tutenene tusabirwe abana ba Yesu. Yani kusabirwe kwa mwana kugambo.
Hata najua wengine wenu walisema hii suti yangu si nzuri kwangu, ukiwa umeketi hapo. Simama ukuje tukuombee.
Yaani mpaka wale ninajua msimame.
Sawa. Sawa, najua Biblia inasema hivi. Biblia inasema roho hatazidi kuita. Hatazidi kuita. Na inapoitwa leo, fanya uamuzi lini? Watu wa Mungu, inapoitwa leo fanya uamuzi lini? Fanya uamuzi leo. Nataka kuomba na kundi la mwisho. Na kundi hilo ningependa tuweze kusimama. Kundi la watu ambao jambo la kwanza wanakuja kanisa, wanawaka kama moto ya nyasi. Wao ni kama ule moto wa nyasi. Kuna wakati wameshika kanisa kabisa, kidogo kidogo unamwona kanisa leo, sabato nyingine afanye nini? Akuji. Kuna watu kama hao. Haya, kama uko hapa simama.
Tenena agwo asore aye.
Wewe simama tu penye uko. Kama wewe ni watu ambao kanisa unakuja siku moja moja moja, simama tukuombee, Mungu akupe nguvu siku zote uje kanisani.
Tenena agwo asore. Tenena abana ba Nyasaye tusabirwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwisho Mwisho, ningependa kuomba na kikundi ambacho tulisema juzi wako na ugonjwa wa kukosa kusoma Biblia wiki mzima, wanakuja kuifungua, yaani wanakuja kuifanya hivi Sabato, wanaitoa vumbi. Kama kuna watu kama hao, simama tuweze kuomba.
Mbuya mono. Sawa.
Haya, watu wa Mungu, haya tunyamaze. Watu wa Mungu, sasa wacha niwaambie ukweli. Ukiangalia kanisa mzima, kila mtu amesimama. Kweli ama si kweli? Kweli. Kila mtu ni mgonjwa kanisani. Kila mtu ni mgonjwa kanisani. Wewe sasa unaposengenya mwingine, jua wewe ndio mgonjwa wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hivyo wacha midomo yetu impe Mungu nini? Sifa. Wacha tumfanyie Mungu kazi, tuache kufanya wengine warudi nini?
Nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Tungependa kuomba. Tunaomba. Mtakatifu Mungu uishie pahali pa juu, tuaja miguuni pako masaa haya ya adhuhuri. Wewe uliye, wewe utakaye kuwa na wewe uliye kuwepo tangia awali, twanyenyekea miguuni pako masaa haya. Tuna wingi wa shukrani kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi katika mahubiri haya ya siku ya leo. Ni mengi ambayo tumejifunza siku hii ya leo. Tumeona jinsi ambavyo mimi na wenzangu hapa tumerudi nyuma katika maisha yetu ya Ukristo. Baba, ni ombi letu ya kuwa uweze kutupa mwamko mpya ndani ya mioyo yetu, na mwisho wa siku utakapokuja na ufalme wako tuweze kuhesabika haki. Baba, tusamehe dhambi na makosa ambayo tumefanya kwa kunuia ama bila kunuia, makosa ambayo tumefanya mbele ya macho yako ambayo sisi wengine tunadhani ya kuwa ni kawaida.